Nilipokea text kutoka kwa meneja Chopa na kunielekeza kwamba lengo la Harmonize ilikuwa ni kukusaini moja kwa moja, ni kusaidia hivyo alivyokusaidia, then ni nyimbo moja ambayo umeshaifanya kisha mixing tutakutumia. Lakini still mpaka leo nyimbo sijaipata bado na si.
Nahakikishia Nino 2020 atakuwa superstar Konde Boy mwingine. Lazima Tandahimba tuwe na kina Konde Boy wengi, si ndio? Siwezi kuwa mimi peke yangu, lazima tuwe wengi, si ndio? Vipi ikitokea mfano siku mimi naumwa tuna show hapa itakuwaje? Lazima waje kina Nino wawakilishe, si ndio? Make some noise for Nino.
Mwanzo wa video imenikumbusha tukio moja nyuma 18 19 2018 19, ulikuwa stage moja na Harmonize.
Yeah. Yeah.
Na nini experience yako katika ile show?
I was so happy first time. Yes, I was so happy na niseme tu kwamba ni moja kati ya stage kubwa ambayo nimeshawahi kupanda before. Yani iko moja ni hiyo hiyo tu. Na bro aliona performance yangu aka appreciate kitu ambacho nimekifanya. Yes, ilikuwa ni Harmonize Carnival 2020 kwenda I mean 2019 kwenda 2020. Kwa hiyo kwa mimi ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwa upande wangu na ni appreciate na ipo katika historia ya maisha yangu. Yeah.
Ilikuwa connected vipi na wewe ile show?
Na ile tulikuwa tunapanda upcoming ambao ni watu wa Mtwara, right? So mimi nilikuwa ni mmoja wapo na nikapanda kwenye stage na akapenda kile kitu ambacho nimekifanya, na ndio maana ilimpelekea mpaka akazungumza maneno yale. Ilikuwa ni blessing sana kwangu.
Alikuona before kabla ya kupanda kwenye stage au alikuona siku ile ambayo yupo kwenye stage? Kwa sababu jina lako jinsi alivyokuwa analitamka ni adhifu, anakufahamu muda.
Yeah.
Tunaona kina Nino wengi, yani na tofauti na underground wengine sikusikia majina yao.
Sasa siwezi kuwa shahidi wa moja kwa moja wa hilo kwa sababu sometimes sisi tunafanya kazi lakini wakubwa wanaona lakini hawezi kureact chochote. So sijajua kama alishakuniona before au ni pale tu kwenye stage. Sijaweza kuweka wazi leo namna ipi ambayo yeye alitamka jina langu na kunimention kuwa katika moja kati ya Konde Next Konde Gang kwa yeye katika maono yake baada ya kuona performance yako.
Na maamuzi gani yalichukuliwa na yeye pia au nyinyi pale nyuma ya stage kwamba kuna chochote kilichoendelea labda kuhusu kusainiwa Konde Gang na vitu vingine?
Yeah. Hiyo swala alikuwa kwa wazi kama nikusainiwa leo tu kwamba niende Dar es Salaam nifanye kazi. Understand? Kwa hiyo nikafanya hivyo, tarehe 3 nikaa nimewasili Dar es Salaam na nikafika Konde Gang kwa ajili ya kwenda kuanza kufanya kazi.
Kipindi hiko ulikuwa unakaa Mtwara.
Yeah, nilikuwa nakaa Mtwara lakini ndio nilikuja moja kwa moja ni move kutoka babangu mdogo alikuwa anaishi Kigamboni. Kwa hiyo route zangu ilikuwa Kigamboni, Sinza Kigamboni, Sinza kwa Harmonize. Yeah. That is it.
Kwa hiyo wewe na Harmonize mkawa karibu sana.
Ano, sikuwahi kumuona tena. Sikuwahi kumuona tangu nimefika Dar es Salaam, lakini tulionana siku moja tu. Unajua kusema kumuona maana yake mnakaa mezani mwanza kujadili, yes umefika nini tufanye, you know? Kwa aliniona tukasalimiana siku moja tu, then sikumuona tena mpaka kile kipindi ambacho niliambiwa nisiweze kuwasili tena pale ofisini. Yeah.
Na alitamka nini labda baada ya kukuona hiyo siku ambao mlipata wasaa kidogo ya kuonana?
Well, ilikuwa tu alikuwa anamuulizia Ibraah. Yes, nakumbuka siku alikuwa anamuulizia Ibraah. Alisikia anaimba akahisi ni Ibraah, you know. Alipokuja kuuliza Ibraah nikamwambia ameagizwa nje. Akasema okay, hana shida. Ikawa ni hivyo tu. Kwa hiyo hakukuwa na mazungumzo ambayo yalikuwa yanahusu muziki tena katika kipindi kile. Hakukuwa na mazungumzo ambayo yanahusu muziki katika kipindi kile. So mimi nikawa normal tu, naenda nyumbani pale ofisini, nyumbani ofisini, ya mpaka siku ambayo ilifikia katakiwa nisiwasili tena pale ofisini. Yeah.
Tuliona moja ya katika followers wako nilipitia ni uko verified na wasanii kama watatu ambao wamekufollow.
Yeah.
Nilimuona Romy Jons, lakini pia kuna msanii mwingine pia na Ibraah.
Yeah.
Inaonekana una mpaka Ibraah anakufollow na account yake iko verified kabisa. It means nyie mna mahusiano ya karibu sana.
Yeah. Yeah.
Ibraah alikubania kwa namna moja au nyingine kuingia Konde Gang?
Hapana, hakunibania kwa chochote kwa sababu unajua mtu ambaye aliniambia nisiwasili pale hakuwa ni yeye. So labda angezungumza yeye ningesema kwa namna moja ama nyingine inaonekana yeye kama mchangia mimi kutokuwa pale ofisini. Kwa hiyo hiyo ni familia muda mrefu. Unajua Ibraah, mimi Tandahimba nimeanza kupata jina kabla ya Ibraah. Unajua anakuja naomba tufanye kazi, tunafanya kazi. Kipindi hicho tulikuwa na manager anaitwa Chop, anaitwa Amin, anaitwa Sniper. Yes, kipindi hicho manager anaitwa Sniper. Kwa hiyo anakuja home, nimefanya kazi karibia mbili ambazo tumefanya before. Kwa hiyo ni familia yangu muda mrefu na tulikuwa tunasaidiana kwenye vitu vidogo vidogo kwenye uandishi, mfano bana hapo no usiandike hivi, andika hivi. Kwa hiyo ni familia muda mrefu. Kwa swala yeye kunifollow au Romy Jons kunifollow ni masuala ya kibiashara mengine, lakini mengine pia ni undugu ambao tumeutengeneza muda mrefu.
Tutegemee collab wewe na Ibraah?
Yeah, obviously anytime.
Ni swala la muda tu, yeye kuna muda tunakaa chini tuna arrange, it's okay kama atapendezwa. Yes.
Maana muda wote mlikuwa mnakaa wote studio hamjawahi kurekodi ngoma ya pamoja.
Yeah, tukuwahi kwa sababu jamii sikudumu muda mrefu Konde Gang, muda mfupi sana, na kwangu mimi haikunipa muda mwingi wa kukaa labda nifanye collab leo na Ibraah, kwa sababu hata kipindi hicho Ibraah pia alikuwa anasikilizia pale kwa za kusainiwa Konde Gang. Kwa hiyo hakukuwa na mahusiano au yale mazungumzo ya mimi na yeye kufanya kazi, kwa sababu sisi watu wote tulikuwa lengo letu ni moja, kusainiwa pale Konde Gang. Yeah.
Na ndio maana za ndani watu wanasema Ibraah amekubania kwa namna moja au nyingine, ndio maana kaingia yeye, wewe ukabidi utoke.
Ni wao, ni wanadamu wanazungumza, na kila mtu anabidi anachozungumza inabidi asikilizwe kutokana na yeye ambacho anakiwaza katika knowledge yake. Kwa hiyo ukweli ndio huo. Mimi sina tatizo na Ibraah na Ibraah ana tatizo na mimi. I don't know kwa upande wake, lakini kwa upande wangu mimi sina tatizo lolote. So labda upate wasaa kuzungumza naye pia anaweza kuzungumza chochote kuhusu jambo hili.
Kuhusu management pia, kwa sababu nadhani ndo mpaka unafika pale unapokelewa kufanya kazi pale studio, maanake management inatambua.
Yeah. Yeah.
Ilikuambia nini au ilikuwa na ujumbe gani au kitu gani kwako mpaka ukaona wewe move pale?
Nilipokea text kutoka kwa manager Chopa na kunielekeza kwamba lengo la Harmonize ilikuwa ni kukusaini moja kwa moja, ni kusaidia hivyo alivyokusaidia, then ni nyimbo moja ambayo umeshaifanya kisha mixing tutakutumia. Lakini still mpaka leo nyimbo sijaipata bado, na sikuweka kinyongo cha aina yoyote yeye kuniambia mimi nisiwepo pale Konde Gang, kwa sababu nilimuelekeza mzee wangu akanambia, babangu mdogo akanambia ndio ilivyo njia ya mafanikio yenyewe kagi moja kwa moja. Kwa hiyo kupinda pinda ni jambo la kawaida, vumilia, fight mwenyewe, mambo yataenda sawa. Kwa hiyo sikuwa na comment ya ubaya popote, that's why hata media zilinitafuta kufanya interview na mimi kuhusiana na ile jambo, lakini sikuzungumza chochote kwa sababu ndo karima ambayo nimejaliwa na Mwenyezi Mungu, na pia hata malezi ya mama amenilea hivyo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sikuzungumza chochote sehemu yoyote, na nilikaa kimya kusubiria tu kudra za Mwenyezi Mungu zinishukie. So alhamdulillah, tunachokipata kidogo lakini tunaridhika nacho.
Unaona katika ngoma yako kuna kipande umeimba kwamba kuna baadhi ya record labels zimekufukuza. Je, ni Wasafi au ni umemaanisha record label ya Konde Gang ambayo kwa namna moja au nyingine ikakutimizia matakwa yako?
Ile nyimbo nimezungumzia live, vitu ambavyo vimeniface sometimes, moja sijaigusa mimi peke yangu, nimegusa pia watu wangu ambao au ni wenzangu ambao wanapitia changamoto ambazo pia mimi nimepitia. Kwa hiyo sio kila kitu ambacho nimekizungumza mle ndani kinanihusu mimi peke yangu. Pia nimetumia lugha ya kisanaa kuweza kupresent maisha ya watu wengine. Kwa hiyo sikutaka tu nyimbo niguse mimi moja kwa moja. Kwa hiyo swala kama kufukuzwa kwenye record label, wapo watu wametokea na vitu kama hivyo wamefukuzwa. Kwa hiyo ila ilikuwa hainihusu bro, nilijaribu kutu mention na watu wengine pia waweze kuwagusa katika maisha yao.
Tumeona moja ya brandi zako nyingi ambazo unafanya nazo kazi, sasa hivi naona Wasafi uko nayo karibu sana. Je, ni tutarajie kusainiwa Wasafi? Maana kuna Diamond amesema kwamba mwaka huu atatambulisha wasanii wawili wapya.
Yeah.
Je, unawezekana kama mmoja wapo?
Ni swala pia la muda na pia grace za Mungu, kwa sababu nimefanya tangazo la Wasafi TV obviously mwezi mmoja umepita, mwezi mmoja. Kwa hiyo nishaandaa ile kwa idea yangu mimi mwenyewe. Kilikuta kitu nikakiandaa nikiwa nashirikiana na my brother CB Sniper, then tukalipresent likapitishwa, na leo limekuwa tangazo official la 2023, tangazo la Wasafi FM na Wasafi TV. Kwa hiyo swala la Diamond unisaini au wherever tazungumza chochote ni swala la muda, kwa sababu sili mpaka leo tangazo limetoka ni siku ya tatu. Kwa hiyo hajagumiana nalo bado, au atagumiana nalo wakati ambao ni sahihi, ambao atasema yes, this guy is talented, anaweza kanichukua. Kwa hiyo ni Mungu, sio sisi wanadamu.
Yule ni CEO pale kwamba lazima pia ipite kwake aliridhishe, na nadhani unajua Diamond anapenda vitu vizuri. Kwa hiyo mpaka linapita na imani amelipitisha na ni kitu kizuri na bora pia. Kwa kuna namna yote labda unatuficha, tuibie bwana siri.
Basi uzuri ni kwamba time ambapo itafika atazungumza na bado hajamtambulisha. Kwa hiyo tuombe Mungu tuenda nikawa mimi mmoja wapo. Na pia naombea kwa sababu sila hakuna mtu ambaye anapinga kutoka pale. Ile lebo kubwa na ambapo msanii ukifika pale ni worldwide moja kwa moja. Kwa hiyo sio hapo tu, zipo lebo nyingi ambazo pia natamani ku be signed, unajua, lakini WCB pia ikiwa moja wapo. Kwa hiyo ni swala la muda, tuone namna ambavyo yeye atakaa chini na kufikiria nani asainiwe. Nikiwa mimi basi inshallah, alhamdulillah.
Connection yako wewe na Romy Jons ilianzaje na ilikuwaje?
Niliunganishwa na mpiga picha yake anaitwa Shamo. Mpiga picha yake Shamo ni homeboy kabisa, ni mtu ambaye nimekuwa naye. Kwa hiyo kwa siku nilipata idea kwamba yes, nataka nifanye kazi na my brother. Akasema it's okay, tutazungumza naye tuone namna gani ambavyo atakushika mkono. Kwa hiyo Tukakaa chini tukazungumza, akasema yes, dogo ana kipaji. Kwa hiyo haikuwa kazi ngumu sana na pia haikuwa kazi rahisi, kwa sababu tulisumbuana sana kwa stukizi tuimbe muziki wa namna gani. Kwa hiyo mpaka tunakuja kupata Zungusha, ikawa tayari muda umefikia ambao yeye tayari anaamini mtu ambaye anafanya naye kazi ni mtu ambaye ana talent. Kwa hiyo mpaka kesho bado tunaenda kuwasiliana, na pia nishukuru Mungu, yani ni mtu ambaye ameniinua kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu sikutegemea hapa ambapo nimefika hata leo hapa nilipofika, ni yeye pia ametia nguvu. Yeah.
Ngoma zako kila siku zinachezwa Wasafi TV.
Yeah, kabisa kabisa.
Ni yeye.
Yeah, ni yeye kwa sababu ni mtu ambaye tayari ashaaminisha hata cabinet kwamba dogo anajua, na pia ninashirikiana naye katika vitu tofauti tofauti. Najua ni nidhamu zinatubeba. Yes, hamna kitu kingine.
Unaandikia wasanii wakubwa nyimbo?
Yeah, obvious, lakini siwezi kuwataja. Ni ngumu kibiashara, sio nzuri.
So
Yeah, kabisa. Miiko hiyo tumepewa.
kuna wasanii wa kike ushawahi kufanya nao collab wakubwa?
Hapana, bado sijafanikiwa kufanya.
Ila wapo unaandikia wa kike?
Yeah, wapo.
Katika miziki yako yote ambayo nimeisikia, na kama sasa hivi kuna generation ya mapiano, sija kuona kufanya mziki wa aina hiyo. Je, ipo katika stock au hujafikiria kabisa?
I don't know, sijafikiria kwa sababu unajua kila mtu ana taste yake, anajua kwamba nikiwa kwenye muziki fulani si fit, mimi ndo mmoja wapo, lakini nina singeli. Kwa hiyo hivyo mimi ni mtu ambaye anachagua ni wapi ambao ana fit kabisa. Yaani sitaki ile kudonoa donoa, ndio maana nikajiita father, kwa sababu baba ndo anajua wanangu wanakula nini nyumbani. You understand? Kwa hiyo hivyo.
Kuna mtu ambaye mimi nishakushuhudia ukiwa naye unakuwa na chemistry naye nzuri sana. Nadhani kipindi unasoma St. Matthew, kuna mtu alikuwa anaitwa Duri.
Yeah.
Yuko wapi sasa hivi na tumuoni katika hii game, na nini kinaendelea kati yenu? Je, mna chemistry ile ile au kuna kingine kinachoendelea?
Tulipotezana, lakini sasa hivi mtu ambaye kidogo na bonde naye anaitwa Sarafue. Nadhani nakumbuka alikuwa anaanzisha nyimbo za taifa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yes, still she's my sister na ananisupport.
Kumbuka.
Sometime moja hata kwenye swala zima la kupush kazi zangu, yes, kuna mikono yake inaonekana. Kwa hiyo hivyo sasa hivi niko na Sarafue sana kuliko yeye, kwa sababu tulipotezana, hatuna mawasiliano kabisa. Yeah.
Ila ni wa Mtwara mwenzio.
Yeah, of course, lakini ndio hivyo, hatujawahi kuonana muda mrefu sana. Yeah.
Nino, mimi na kuenjoy zaidi ukiimba acapella kuliko beat.
Yeah.
Sijui ushawahi kupokea hizi comment au ni mimi peke yangu?
Wapo, sababu kila mtu ana taste yake, kila mtu ana kila kitu ambacho anakipenda. Mwingine anapenda karaoke, mwingine anapenda muziki wa kupiga kwenye beats na nini hivyo. Kwa hiyo sipingani na wewe. Labda ulikuwa unahitaji nini labda.
Mimi nataka unigusie, unikumbushie enzi zetu zile kidogo.
Yeah, kwa wimbo upi? Nimetoka zangu nyumbani Mtwara Tandahimba, ndugu na majirani wameprove Nino najua kuimba. Ile kufika mjini wanyama kibao tembo simba, ili uweze kuwini unabudi uanze kuwawinda. Ghafla halina geuka taiti, kama nauza maji wakati wa masika na dumu moja 5,000 santa uzaje? Najipa moyo fight, siwezi give up ulingoni sijapigana, vipi niage mashindano? Yeah. Imeshaisha kodi kwa yule mchezi aliyenipokea, na kuna maneno chini chini keshaanza kuyaongea, eti sina tamia inashinda hata sabuni ya kuogea. Yeah. They call me Nino.
Bwana Nino, mimi naona.